Habari mtazamaji, karibu katika mfululizo wa vipindi maalum vya maadhimisho ya Wiki ya Sheria nchini yanayofanyika kitaifa katika viwanja vya Nyerere Square jijini Dodoma. Kwa leo tutapitia katika baadhi ya mabanda ya wadau wa Mahakama ya Tanzania, na hii ni kuelekea siku ya sheria nchini Februari mosi mwaka huu 2023. Tulipo hapa tupo katika banda la Tume ya Utumishi wa Mahakama na si wengine, wenyeji wangu ni Alesia A. Mbuya, naibu katibu nidhamu na maadili Tume ya Utumishi wa Mahakama, lakini pia sitaongea na yeye tu peke yake, mwingine ni Rick Neville Mwanri, yeye ni mkurugenzi wa utawala na usimamizi wa rasilimali wa Tume ya Utumishi wa Mahakama. Madam Alesia, kwanza hongereni kwa kuja katika maadhimisho ya mwaka huu.
Ndiyo. Asante sana na wewe, karibu sana kwenye banda letu la Tume ya Utumishi wa Mahakama. Ndiyo.
Wananchi wanaokuja kwenye maadhimisho haya ya Wiki ya Sheria, vipaumbele vyao nini hasa? Maana iligusiwa swala la maadili, makamu wa rais amelizungumzia, jaji mkuu pia amelizungumzia kwamba wananchi wawe na imani na mahakama ya Tanzania. Mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnaendelea kusimamia?
Tumejipanga kikamilifu kabisa kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na nidhamu na maadili katika utumishi wa mahakama. Na kwa kifupi tu niseme katika mwaka wa fedha huu 2022/23, mwaka jana Novemba na Disemba, tumetembelea mikoa minne. Tumetembelea hapa Dodoma na Singida, tumetembelea Shinyanga pamoja na Simiyu na mkoa wa Simiyu. Hii ilikuwa ni kwa ajili ya kuendelea kutoa elimu kwa wananchi. Katika ziara hii ambayo ilikuwa ni ziara ya tume, tumekutana kwanza na watumishi wa mahakama moja. Pili, tukakutana na wadau wa mahakama, nikiwa na maana ofisi ya wakili mkuu wa serikali, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, PCCB, polisi, magereza, wale wadau wote kwa ujumla wa mahakama, kuweza kupata changamoto na namna gani tunaweza kuendeleza mashirikiano katika utumishi wa mahakama. Lakini sio tu hivyo, tumeweza pia kukutana na kamati za maadili kama tujuavyo kwamba tume kama ambavyo nimekwisha ielezea na wajumbe sita. Na wajumbe sita hawawezi kusimamia tu peke yao maadili nchi nzima ya Tanzania. Kwa maana hiyo tuna kamati mbalimbali, lakini specifically kamati kwa ajili ya Tume ya Utumishi wa Mahakama ni ziko mbili. Kuna tume ya utumishi, kuna kamati ya maadili ya mkoa na kuna kamati ya maadili ya wilaya. Kamati ya mkoa ya maadili ya mkoa ina wajumbe wafuatao. Ina mkuu wa mkoa ambaye ndio mwenyekiti. Hii ni kwa ajili ya kusimamia afisa mahakama, nikiwa na maana mahakimu.
Mahakimu watumishi.
Yes. Katibu wake ni RAS ambaye ni katibu tawala wa mkoa, na kama hayupo katibu tawala wa mkoa, then anayekuwepo ni wakili wa serikali katika ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Nje ya hapo kuna wajumbe ambao wanateuliwa na jaji mfawidhi wawili, afisa mahakama, nao wanakuwa ni mojawapo ya wajumbe katika kamati ile. Lakini mbali na hapo kuna wananchi wawili pia wanaoteuliwa na mkuu wa mkoa, na katika hao wawili wanatakiwa kuwa ni watu wenye maadili, wenye mienendo miema katika jamii na maarufu katika jamii ile. Pia kamati nyingine tuna kamati ya maadili ya wilaya. Kamati ya maadili ya wilaya na yenyewe mwenyekiti wake ni mkuu wa wilaya, katibu wake ni dasi, katibu tawala wa wilaya, na kama hayupo inarudi kuwa ni afisa, ni wakili wa serikali kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Lakini hii kidogo ina utofauti kidogo na ukiangalia utofauti kidogo na mahakama na kamati ya maadili ya mkoa. Kule kwenye kamati ya maadili ya mkoa tumesema kuna watu wawili mashuhuri wenye maadili, lakini ukija kwenye wilaya tuna watu wawili wenye mienendo mizuri katika jamii, lakini mmojawapo awe ni kiongozi wa dini.
Asante. Lakini kwa kifupi tu ufafanuzi huo, kuna malalamiko yoyote kutoka kwa wananchi ambayo yanafika tume na mnayashughulikia, na ni yapi hasa makubwa kama mmeshayapata?
Kwa kifupi.
Malalamiko yote yanatakiwa yafike Tume ya Utumishi wa Mahakama, yakianzia kwenye hizo kamati ambazo nimezitaja. Kama kuna mwananchi ambaye analalamika kuhusiana na afisa mahakama kwa mfano, anatakiwa kuandika barua, kuwasilisha barua kwa mwenyekiti au katibu katika wale ndio wataja, ambayo yatafanyiwa uchambuzi na mapendekezo yale, taarifa yenye mapendekezo inawasilishwa tume kwa ajili ya kutolea maamuzi.
Asante. Asante sana Madam Alesia A. Mbuya, huyu naibu katibu nidhamu na maadili Tume ya Utumishi wa Mahakama. Na kutoka kwake tuzungumze hapa na Rick Neville Mwanri, mkurugenzi. Maadhimisho ya mwaka huu yana kauli mbiu ya namna ya usimamizi wa mahakama, lakini katika swala la usuluhishi, kitengo hiki kina nafasi gani katika kauli mbiu ya mwaka huu?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali lako. Ni kweli kwamba mwaka huu maonyesho haya yamejikita kwenye kauli mbiu ya masuala ya usuluhishi, na kama alivyozungumza Mheshimiwa Makamu wa Rais kwamba masuala mazima ya usuluhishi ni swala ambalo linaokoa muda, ni swala ambalo linaleta tija kubwa kwenye jamii. Na sisi kama chombo cha serikali ambacho kinasimamia mahakama, vile vile tunatambua masuala mazima ya usuluhishi, kwamba usuluhishi ni masuala ambayo kwa kweli yanaokoa muda, yanaokoa rasilimali. Na sisi tunapongeza hizi juhudi za kufanya usuluhishi kwenye masuala yoyote yale, hata kwenye masuala ya maadili. Kama kunatokea usuluhishi kwamba ni jambo limetokea na usuluhishi ukafanyika, ni jambo jema. Mheshimiwa Naibu Katibu hapa ameelezea kuhusu kamati zetu za maadili ambazo tunasimamia sisi, ambazo ziko kule chini kwa wananchi. Zile kamati zinapokuwa zinapata malalamiko na wanaangalia malalamiko ya wananchi kuhusiana na maafisa wa mahakama, basi wakiyachukua yale masuala, wakiona kama yanahitaji usuluhishi, kama yanaona kwamba swala hili sio la kimaadili, maanake zile kamati zinadili na swala la maadili. Ndugu mtangazaji, kuna tofauti ya kuelewa hapa kwamba masuala ya maadili ya maafisa wa mahakama ni yale yanayohusu utovu wake wa nidhamu, sio masuala ya alivyofanya kazi yake kwenye kuamua kesi.
Tueleweshe.
Sababu mwananchi anaweza akashindwa kesi akalalamika, lakini ameshindwaje? Kumbe ni kutokana na fakti zilizokuwepo pale na kesi ile ameshindwa. Katika utaratibu huo inatakiwa mwananchi yule akate rufaa kwa mahakama ya juu zaidi. Lakini kuna masuala ya maadili ya mtumishi au maafisa mahakama, kwamba mtumishi huyu ameshindwa kwa mfano kutoa rufaa, kutoa hukumu kwa muda uliotakiwa, akiulizwa hatoi sababu maalum. Huo ni utovu wa nidhamu. Mtumishi wa mahakama akiomba kwa mfano chochote kile ni kinyume cha maadili. Haya masuala kama hayo ndio yanatakiwa yafikishwe kwenye kamati za maadili za maafisa wa mahakama kwenye zile ngazi zilizotajwa na naibu katibu. Kwa hiyo mheshimiwa mtangazaji,
Na yupi anawachukulia hatua? Mfano ikibainika, endapo imebainika kwamba mtumishi kakiuka, hakufuata maadili, hakuwa na nidhamu, ni zile zile kamati au inakuja kwenye tume hapo?
aha, okay. Sasa mwananchi akiwa na malalamiko yake akiyawasilisha kwenye kamati ya maadili ya maafisa wa mahakama, kwa mfano ngazi ya wilaya, kwa maandishi, kwa kutumia taratibu zote zile, kamati inakaa inachunguza lile swala. Likishachunguza, taarifa yake inaletwa tume. Tume ndio inayotoa maamuzi, sio kamati. Taarifa zikifika tume ndio inayotoa maamuzi kwamba swala hili sasa huyu mtumishi achukuliwe hatua.
Msisite wananchi, lakini kikubwa ni wewe mwananchi kuwa na uhuru wa kufika kwenye maadhimisho haya ya Wiki ya Sheria nchini, kuweza kujipatia taarifa mbalimbali muhimu na kuweza kuchukua hatua. Kumbuka hii ni kuelekea kwenye siku ya sheria hapa nchini. Ndalini Media popote tunakufikia.